Haleluya, mtu wa Mungu. Leo sihubiri, sitahubiri, ila nataka tuzungumze kidogo na tuwekane sawa. Unajua mimi inafanya kile ambacho Mungu amenisaidia nacho. Yaani kimsingi ni kwamba vile ninavyoelezea ni vile ambavyo naamini kwamba Mungu kanisaidia mimi, mwingine hajapata kuelewa na kujua kwa sura na kwa picha ya vile ninavyoelewa mimi. Kwa hiyo ninawasilisha mawazo ya namna nilivyo mimi au ninavyowaza mimi au ninavyojua mimi, vile ninavyojua, vile ninavyoona mambo, kwamba mambo nafikiri yako hivi, nafikiri yanatakiwa yawe hivi. Hivyo nimeamua kuweka wazi. Kwa hiyo wewe jua chochote nitakachokuwa nikielezea, nikifundisha, nikiwa watu kwamba nawasilisha kile ambacho kipo ndani yangu, na siongei kwa lengo la kutaka kufurahisha jamii au ili nijulikane. Asante, nimekutana na mwalimu na nimelelewa na mwalimu na baba ambaye aliwahi kunifundisha jambo moja muhimu sana, jambo moja ambalo huwa watu wengi tunaliogopa sana, kwamba kwenye maisha usiogope kukosea. Usiogope kukosea unapofikiria kufanya vizuri, usiogope kukosea. Kukosea kupo, lakini zaidi sana unachotakiwa kuzingatia na kukiangalia ni kwa nini unataka kuongea, ni kwa nini unataka kufanya, lengo la kufanya ni nini, nia yako inayokusukuma kufanya jambo lenyewe ni nini hasa, unataka nini kitokee, nini kizaliwe, nini kifanyike katika kile unachokifanya. Kwa hiyo unapofikiri kufanya, mara nyingi sana kuna namna nyingi, kuna kukosea kwingi, kuna kufanya tofauti na ulivyokuwa unataka ufanye, lakini pia kuna kutafsiriwa tofauti na vile ulivyokuwa unataka wakutafsiri watu. Lengo ni jema, nia ni njema, wazo bado ni jema, lakini sasa huenda watakao kwenda kukutafsiri au kukupokea wakakupokea kwa namna ambayo isiwe njema. Sasa kwa nini nimezungumza yote hayo na ni kwa nini nimeelezea yote hayo? Nataka tujifunze jambo moja kwenye maisha. Unapoiga jambo lolote lile, huwa unajua ni kwa nini unaiga na sababu ya kuiga. Yaani iga ukiwa unajua sababu iliyokusukuma kuiga hilo jambo, lakini pia wewe unajua na faida ya jambo lenyewe, ikiwezekana jua na athari za jambo unaloliiga. Usikopi kitu na kupesti kwa sababu watu ndivyo wanavyofanya. Usifanye kwa sababu wengi wanafanya au umeona mtu fulani unayemheshimu au unayetaka kujifunza kwake naye kafanya, basi na wewe unaamua kufanya kwa sababu kinafanywa na mtu fulani. Ni vyema sana ukawa unafanya ukiwa unajua sababu zilizokusukuma kufanya jambo unalolifanya, iwe ni ibada, iwe ni kuhubiri, iwe ni chochote unachokifanya katika maisha yako. Ni vyema sana uwe unajua ni kwa nini unafanya. Ni jambo jema sana, ni jambo la kulizingatia sana. Nimeona mko watu wengi Mmekuwa mkilia kwenye maeneo mengi, mmekuwa mkitoa lawama, mmekuwa mkishtumu watu wengine, mmekuwa mkilaumu watu wengine kwamba mbona sisi tuliwafanyia wema fulani, lakini mbona wao wameshinda kutufanyia wema huu mdogo tu, hali ya kuwa sisi tulijitoa sana kwao. Kwenye maisha kila tunachokifanya ni vyema sana tu tunajua ni kwa nini tutafanya, ni kwa nini tunafanya. Usifanye ni kwa sababu umeona na wengine pia wanafanya. Nitolee mfano wa hili eneo. Watu wengi nimeona tumekuwa tukifanya vitu ni kwa sababu tumewaona wengine wanafanya, lakini hatufanyi kwa sababu tuna sababu za kufanya. Nilikuwa naongelea jambo hili kwamba nimeona watu wengi mmekuwa mkishtumu watu wengine kwamba mliwastiri au mliwafanyia wema fulani, lakini mlipopita kwenye utata na ugumu fulani, wao hawakujali, waliendelea na mambo yao, wala hawakuhusika katika tabu yenu, katika mapito yenu. Nacheka si kwamba na kebei au nadharau. Kuna kitu ambacho nimejifunza kwenye maisha yangu kikubwa sana, na hata nilipokuwa nikijifunza jambo hili nikajikuta nacheka sana kwamba kumbe huyu ndo mwanadamu, huyu ndo mwanadamu aliyopo kwenye ulimwengu huu. Jitahidi sana kuishi kwenye unavyoelewa mambo. Usiishi kwa kukopi au kwa kuamini kwamba nikifanya jambo fulani basi litakuja kuleta matokeo fulani yenye kunibariki sana, au kwa kumfanyia mtu mwingine. Yaani unafanya wema kwa mtu ukiamini kwamba huyu mtu utakapopita kwenye utata na ugumu fulani, naye atakuja kukulipizia ule wema uliowahi kumfanyia wakati fulani, au atakuja kukulipa ule wema uliomfanyia wakati fulani. Pana mtu wa Mungu, nilichojifunza ni kwamba kwenye maisha tunafanya vingi ni kwa sababu ndani yetu kuna asili ya kile tunachokifanya. Nimekuwa mwema au nafanya wema kwa sababu ndani yangu kuna wema. Sifanyi wema ili nije nilipwe na mtu fulani wema ninaofanya. Nafanya wema kama sehemu ya maisha yangu, nikijua kwamba ni wajibu wangu kufanya wema. Kwa sifanyi ili nije nilipwe huo wema. Sasa tumekuwa watu wengi sana tukifanya wema tunafanya kwa mitego, tunafanya tukisubiria kulipwa, tunafanya tukiamini kwamba ipo siku na sisi tutarudishiwa huu wema tulioufanya. Kumbuka, mtu unayemfanyia wema huenda kwa sehemu kubwa akukuomba umfanyie wema unaomfanyia. Lakini pia jua kabisa unaweza kuwa unafanya wema kwa mtu, huyo mtu asitambue kama unachokifanya kwake ni wema. Anachoona wewe ni wajibu wako kumfanyia yale unayoyafanya. Sasa ikiwa kama huyu mtu, nimezungumza vitu viwili. Kuna kumfanyia mtu jambo jema akajua kwamba huyu mtu amenifanyia jambo jema kwa hisani ya utu wake, ni utu wake, ana moyo mwema, ndo maana kawiwa, kaguswa, kaamua kunisaidia na kunitoa kwenye utata huu ninaopitia katika wakati huu. Kwa hiyo ameonyesha tu moyo wake wa wema, akautambua wema huo kwa sura hiyo. Ila yeye Pamoja na kwamba kautambua, haoni wajibu wa kuja kurudisha huo wema kwenye maisha yako hata ukifikwa na lolote. Haoni huo wajibu. Ila naamini kwamba wewe unastahili kumfanyia yeye hivyo kulingana na kwamba una moyo huo. Huyo ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili ni huyu. Ni kweli umemfanyia wema, umemfanyia jambo jema, ila yeye bado pamoja na mengi mazuri uliyofanya kwake, anakuona unajipendekeza. Haoni sababu ya wewe kufanya yote uliyoyafanya. Hata usingefanya wewe, anaona bado yeye angesurvive na angetoka kwenye hiyo shida. Kwa hiyo mtu huyo wewe usitegemee kwamba atakumbuka wema wako. Usitegemee kwamba atakumbuka fadhila za kile ulichokifanya kwenye maisha yake. Kwa sababu kwanza haamini kwamba wewe ndio sababu ya yeye kutoka kwenye mazingira magumu aliyokuwa akiyapitia. Huyo ni design ya mtu pia. Sasa wewe ndio umefanya wema kwake mtu huyo. Mtu mwingine ni huyu. Umefanya wema kwake, umemtendea jambo jema, lakini yeye huelewa wa kujua kwamba hiki nilichofanyiwa ni kitu chema, ni jambo jema, ni fadhila. Yaani ule uelewa uko mbali. Kwa umefanya kweli kwa moyo wote, ni kweli anaweza hata kukushukuru kwamba asante kwa wema wako, lakini yeye anashukuru kama tu utaratibu wa kwamba tunatakiwa kushukuru, lakini yeye mwenyewe uzito wa kile ulichokifanya haoni. Huyo ni mtu wa tatu. Huyo ni mtu wa tatu. Yaani umemfanyia wema, ni kweli wewe ulichokifanya ni chema, ila yeye kuona ulichokifanya kama ni chema au ni jambo jema kipo mbali sana. Huyo ana ukaribu sana na huyu mtu wa pili niliyemsema. Kwa hiyo yeye hata kushukuru anashukuru kama utaratibu, lakini si kwamba anakushukuru kama ni mtu ambaye umemtoa kwenye shida. Hawa ni watu ambao wapo kwenye jamii yako. Lazima uwe unajua haya mambo yapo kwenye ulimwengu na kwenye jamii yako, na ujue kabisa kwamba hawa watu upo nao na unaishi nao. Kwa unaposaidia pia uwe unajua mtu niliyemsaidia ni mtu wa namna gani, ana uelewa gani katika hiki ninachokifanya kwake. Kwa hiyo kama unasaidia, jifunze sana kufanya hisani, fanya wema kama sehemu ya maisha yako. Usifanye wema kwa kutegemea hisani ya huyo mtu aje kukurudia kukulipizia wema uliomfanyia. Mtu wa Mungu, utaumia sana na utalia sana na utajikuta una namna nyingi sana za kuwalaumu watu, kwa sababu wewe ulifanya ukitegemea kulipizwa wema ulioufanya. Mimi nikwambie, usiishi hivyo. Kwa maana kule mwanzo nimezungumza jambo moja kwamba jifunze sana, jifunze sana. Kila unachokifanya kwenye maisha yako, uwe unajua sababu ni kwa nini unakifanya. Na ukiwa unajua sababu, uwe tayari pia kuyapokea matokeo ya upande wa pili. Huenda pamoja na kwamba unajua sababu, lakini huenda sababu na mitazamo unayoitazamia katika jambo unalolifanya lisiwe kwa sura na kwa picha unayoitazamia. Kuwa tayari pia kupokea matokeo yatakayokuja kinyume na vile ulivyokuwa ukitarajia. Uwe tayari. Moja kati ya kitu ambacho kinaumiza na kinalalua mioyo wengi ni kukalili matokeo na kung'ang'ania matokeo, kwamba nafanya jambo hili lakini najua tu kabisa hili jambo ninalolifanya lazima litokeze matokeo haya. Sasa lisipotokeza yale matokeo, lazima ulie, lazima uumie. Kwa nini? Kwa sababu hukutaraji, ulifikiri kinyume na uhalisia.
Nafundisha, naelezea, naonyesha kile Mungu alichokiweka ndani yangu. Kwa ukiniweka kwenye kuhubiri sawa, ukiniweka kwenye kufundisha sawa, ukiniweka kwenye namna yoyote kwamba huyu naye haeleweki hata vitu anavyoongea sawa, ila najua yuko mtu anapona kwenye hiki ninachokisema. Nimepita kwenye mazingira ambayo nimekutana na watu wengi wanalia juu ya watu waliowahi kuwafanyia hisani fulani nyuma, lakini wanapopita kwenye utata na ugumu wakaza wakaza, hawajawaona wale watu waliokuwa wakiwasaidia huku nyuma kuja kuonekana kwenye mapito yao. Sasa wamekuwa wakiwashutumu na kuwajitoa kwao. Kwa nini wao wameshindwa kujitoa kwake? Mtu wa Mungu, jambo moja lijue, lijue, lijue kwamba wewe ndio ulijitoa, sio wao ndo walijitoa. Kwa swala la wao kujitoa ni jingine pia, swala la wewe kujitoa ni swala jingine pia. Kwa wewe kujitoa kwa mtu, haukula naye mkataba kwamba na wewe nataka lazima uje ujitoe kwangu. Hakukuwa na makubaliano hayo, hakukuwa na makubaliano na mapatano ya namna hiyo. Huwa kuna wakati mwingine ninapoona kitu hiki, mimi nasema duniani kuna maigizo mengi sana. Maigizo yamepelekea lawama na maumivu mengi sana na shutuma zisizokuwa na kichwa wala miguu. Maumivu, yani maigizo yanayoendelea duniani. Duniani kuna maigizo sana. Kwa sehemu kubwa watu tunaishi kama kwa kuigiziana. Tunaishi kwa kuigiziana. Nimeona watu wema, nimeona watu wenye utu ambao wao yani wema ni sehemu ya maisha yao, sio maigizo kwao. Yeye hata akikufanyia jambo leo akumbuke hata kwamba aliwahi kukufanyia jambo fulani jema. Utakuja kukuta mara nyingi mtu huyo watu ndo umkumbusha kwamba bwana, mimi nakumbuka kuna kipindi fulani uliwahi kunifanyia jambo moja mbili tatu, nakumbuka. Yeye mwenyewe anakuwa akumbuki kabisa. Yaani watu ndo wanafanya kumkumbusha wema aliowahi kuwafanyia watu. Nimeona watu hao wapo, wapo. Sasa wale ndo watu, mimi nasema wale ndo watu. Huu wema wa kuviziana huu wa kuanza kulaumiana, kushutumu kwamba oh, mimi nilimfanyia jambo fulani, mimi nilijitoa sana kwake mtu huyu, lakini nashangaa yeye anakula tu maisha huko, anaendelea na maisha yake, afanyi chochote. Kwani alikuomba? Uliombwa ufanye? Uliombwa? Mbona unataka kumlaumu mtu kwenye eneo ambalo hakukuomba wala astahili kulaumiwa? Kwa sababu kufanya jambo jema ni moyo wa mtu. Kukumbuka hisani pia ni moyo wa mtu. Kukumbuka fadhila ni moyo wa mtu. Kwa hiyo wema hatuufanyi ili tuje tulipwe na mtu huyo tunayemfanyia. Tunaufanya kwa sababu ndani yetu tunasikia kufanya. Naokoa kwa sababu unasikia kuokoa ndani. Nasikia kumsaidia mtu huyu. Nasikia kumvusha huyu mtu kwenye hili eneo. Namvusha si ili aje kunivusha na yeye, si aje kunisaidia na yeye. Ni ndani yangu tu naona huyu mtu atakiwi kukwama kwenye hili eneo. Mimi kwenye hili eneo analopita huyu mtu ninao uwezo wa kumvusha, kwa hiyo acha nimvushe. Kwa si lazima nirudie mimi, hata akienda kusaidia wengine mbele.
Nikanisaidia mimi. Lakini tulio wengi tunataka kila tunachokifanya lazima kiturudie sisi wenyewe, ndio maana tunalawama. Kitendo cha kufanya vitu kwa kukopi, kwa kutokujua ni kwa nini unafanya, hii itakupelekea uwe na lawama nyingi sana kwenye maisha yako na kuwalaumu watu kwamba kwa nini hawafanyi vile ambavyo ungetamani wangefanya, hali ya kuwa wewe ukuandaa wafanye hivyo unavyotaka wafanye. Ni vyema sana ukawa unajua kwamba unapofanya jambo lolote lile, fanya ukiwa unatembea kwenye picha ya kitu unachotaka kije kitokee mbele. Yaani unayemfanyia au anaona kwamba unamfanyia, lakini lengo unataka aende akatokee kwenye eneo ambalo wewe unalitaka. Usifanye kwa kujifurahisha, usifanye kwa kuzuga, usifanye kama vile ni mtu mwema lakini kumbe huna huo wema. Unafanya kama ni mtu mkarimu lakini kumbe huna huo ukarimu. Kumbe wewe unafanya ili uje ufanyiwe na huyo mtu, ili uje aje kukurudishia huo wema unaomfanyia huyo mtu. Sasa ni vyema sana ukawa unajua unayemfanyia huo wema ana uhitaji na huo wema wenyewe unaomfanyia, anautaka huo wema wako, na kama hautaki, kuna sababu gani, kuna haja gani ya wewe kuendelea kumfanyia wema? Kwa sababu kwa sehemu kubwa nimeona kuna baadhi ya watu mnafanya vitu kwa watu ili waje kuwakumbuka, na kwa bahati mbaya sana mnaowafanyia wema huo sio wahitaji wa vitu mnavyowafanyia, yaani sio wahitaji hata kidogo, ila wewe unafanya kwa mtego, kwa kuamini kwamba huyu ni rahisi sana kushughulikia shida yangu pindi nitakapopita kwenye ugumu fulani au utata fulani. Na cha ajabu zaidi na kibaya zaidi, mmekuwa mkichagua watu wenye spidi fulani ya maisha, wenye uelekeo fulani wa maisha. Yaani umfanyia mtu ambaye unajua kabisa kwamba huyu hata nitakapopita kwenye eneo fulani gumu, hauyaweza akakosa majibu. Sasa wewe kwa mtu huyu unakwenda kurahisisha nini? Wewe kwa mtu huyu unakwenda kufanya nini? Lengo la kufanya yote hayo ili iweje? Kwa sababu ni vyema sana ujue kabisa kwamba kwenye maisha tunafanya ili kuwezesha mambo yaliyoshindikana yawezekane. Sasa wewe unakwenda kuwezesha mambo kwa mtu ambaye hajashindwa, kwa mtu ambaye si kwamba akakwama, afu wewe ndo unataka kujifanya unamrahisishia. Na ndio maana naye akumbuki chochote kama uliwahi kumrahisishia chochote kwenye maisha yake, kwa sababu kwanza haoni kama wewe una chochote cha kubadilisha na kuyafanya maisha yake yaende. Sasa niwape pole wenzangu na mimi mnaojua kujipendekeza kwa watu wenye nafasi fulani, watu wenye spidi fulani ya maisha, mkiamini kabisa kwamba hawa mkijipendekeza kwao watakumbuka kwenye mapito yenu. Hapana, mtu wa Mungu, wema fanya kwa mtu ambaye ni muhitaji, na hata utakapokuwa ukifanya huo wema, fanya ukijua kabisa kwamba huhitaji kulipwa hisani yoyote kwa huyo mtu, huhitaji kulipwa chochote kwa huyo mtu. Unafanya kama sehemu ya maisha yako, hufanyi ili aje kukulipa, hufanyi ili siku moja aje naye kukufanyia kama vile unavyomfanyia. Unafanya kwa sababu umegundua huyu mtu ni mhitaji, hapa alipo hawezi, na mimi ninao uwezo wa kumsaidia na kumvusha kwenye ile eneo, acha nimvushe. Kwa namvusha kwa sababu anatakiwa kuvushwa. Mungu, ukifanya hivyo Ukifanya hivyo utakuwa na heri sana kwenye maisha yako. Lakini huu wema wa kuedit huu wema wa kuedit, mimi nasema ni wa kuedit kwa sababu unafanya kitu ambacho huyo mtu si kweli kwamba ni mhitaji kwa kiwango hicho anachokifanya, ila ni wewe ndio umeamua kumfanyia kwa sababu naamini kwamba kwa kumfanyia hivyo kwaweza kuleta suluhu au nafuu fulani kwenye maisha yako. Kwa nikwambie tu kwamba acha kufeki maisha, acha kuigiza, acha kuishi nje ya uhalisia wako, acha kuishi nje ya vile wewe ulivyo, acha kuishi nje ya uwezo ulio nao, ishi kwenye uhalisia wako. Wengi mnalaumu watu, mnashutumu watu, hanikumbuki, anifanyie moja mbili tatu, nilifanya moja. Pana bwana, pana. Kwani alikuomba? Kwani alikuomba? Mbona mlaumu mtu kwenye kitu ambacho hakuwahi kukuomba? Hamkuwahi kuaidiana, hamkuwahi kufanya kikao cha kwamba bwana tuanzishe chama hiki. Bora basi mngeanzisha tu chama ijulikane moja kwamba hiki ni chama cha kusaidiana, kulikoni wewe mwenyewe kwa hiari yako ukaenda kufanya wema, ukamwonyesha yule mtu kama wema fulani, alafu baadaye unaanza kumtangaza tena na kumsema vibaya. Watu wengine hawafadhiliki, si hivi na hivi, kalikwenda kalirudi, mimi nilimfadhili, mimi nilimsaidia, lakini yeye ona sasa mimi napitia, mimi juzi nimezika mtoto, mimi juzi. Kwani alikuomba? Uliombwa? Uliombwa? Je, mlikubaliana kwamba basi leo ungemwambia basi unapofanya kile kitendo kwamba bwana, mimi nakupa hivi vitu, lakini wewe jua tu kabisa nikikupa nitakiwa uje kunilipa. Si ungemwambia basi? Acha kuchosha watu. Acha kuchosha watu. Acha kukwaza watu. Acha kulaumu watu. Acha kushutumu watu kwa vitu ambavyo havipo. Acha, acha. Acha mwanangu, acha. Mimi najua na ninafahamu watu wengi tumekuwa tukifeki maisha, tukiamini kwamba ndo maisha, tukiamini kwamba ndo staili ya kuishi. Kweli tunahaswa hata katika Biblia kwamba tuige jambo jema. Kuiga jambo jema sio vibaya na sio dhambi, ila hatuigi ili tuje kupata au hatuigi ili ije kuwa ni wakati wa kukamatia bango mara fulani. Hatuigi ili uje kuwa ni mlango wa kushutumu na kulaumu wengine baadaye kwamba tuliwafadhili, tuliwasaidia, tuliwafanyia wema, lakini wao wameshindwa kututazama kwa jicho la huruma au kuona ule wema wetu tuliwahi kuwafanyia. Tuige kufanya jambo jema, na ukifanya hilo jema, endelea kutafuta kufanya jema zaidi ya lile ulilofanya kwanza. Yaani kugeuza maisha yetu kujawa na wema. Kugeuza maisha yetu yafunikwe na wema. Wema tunafanya kwa sababu ndani yetu tunasikia kufanya. Hatufanyi ili tuje tufanyiwe. Mfano mdogo ni Kristo kutoa uhai wetu. Sisi tuna nini cha kutoa kinachoweza kuzidi uhai wake? Mfano mdogo ni huu.
Kristo alitoa roho yake, alitoa maisha yake, alitoa uhai wake kwa ajili ya nafsi zetu. Sisi tuna nini cha kufanya kinachoweza kuzidi ile Kristo kutoa uhai wake, Kristo kutoa roho yake? Nini tunaweza tukafanya sisi? Lakini yeye alifanya, hakutaka kupata chochote kwetu. Je, wewe unafanya ukiwa unalenga nini? Pana mtu. Ili somo ni pana sana, lakini kuna wakati tu nitaliweka vizuri. Leo sikulipangilia vizuri sana ili niweze kueleweka, lakini Mungu akinipa nafasi ya kulifafanua na kuliweka sawa, nitalifafanua, nitaandika na pointi ili upate kunielewa zaidi. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe hata kwa haya machache niliyoyasema. Naamini huko mtu utakuwa umenielewa nini ninachokimaanisha na nini ninachokilenga. Amen.